Fanya hivi, ndabuy pombe kuja na waresh. Eh bro.
Hebu leta hii simu wewe.
Ebu peana hiyo simu.
Leta hii simu.
Tulia.
Leta hii simu.
Cheki. Victor, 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 Victor.
Nini?
Nini wewe unaficha?
Ah ah, tulia.
Wewe.
Tulia, tulia, tulia bro.
Nini?
Sistangu, kwani wewe ni mwendawazimu baya sistangu.
Tulia mama, tulia, tulia.
Bwana sister, nitulia nini sistangu?
Tulia, tulia Lucy. Tulia, tulia.
Unaniambia nitulia nini?
Tulia.
Unaniambia nitulia nini?
Umejuaje ni sister yako? Unajuaje ni sister yako? Walikuwa wanakutana na sister yako lini?
Unaniletea laana na mtoto wangu kwa nini?
Hebu relax.
Unatumixia blood kwa nini?
Home ni wapi?
Ni huko Ruiru.
Kai. Usilie mama.
Mama yangu aliniambia niachane na ufala, kumbe ni ukweli.
Tulia, tulia mama.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
It's becoming more and more interesting, and this time round it's with Hodari Homes. Kama uko pale manzina ungependa kuinvest kwa mambo ya mashamba, Hodari Homes si usema tujiamini manzina tuweze kuanza kuinvest. Ukiwa na 10,000 unaekelea kama deposit na hizi zingine unalipa tu mdogo mdogo. Kila mwezi unaekelea ka 10, ka 10, ka 10, mwezi mwingine unaweza ekelea hata ka 20 kulingana na uwezo wako. Hodari Homes tuko na mashamba yetu pale maeneo ya Rumuruti. Rumuruti pale place inajulikana kama Posta Town. Piga hizi namba ambazo zinapita uweze kusema kwamba umetumwa na Eastern TV and they will be offering you some great great discount. Hodari Homes manze, tujiamini. Naje basi, naje basi, naje basi. Nimekaa hapo for long manze kitafuta couple eh. Director, washa kamera, washa kamera, washa kamera. Washa kamera tuone kama hawa wataingia box. Washa kamera, washa kamera, washa kamera. Washa kamera. It's late manze. Hey. Sijui kama watakubali. Let's try our luck. Tuone kama wataweza kukubali. Tuweze kuona maneno venye itakuwa. Yes. Remember, jaribu kuangalia kama tutapata wazimbiting. Hello, saseni. Mko fresh? Mko poa? Mimi naitwa Samaritan eh? Na najua ni late sana. First of all, are you a couple?
Eh,
Mmetoka wapi kwani?
si tumetoka home tulikuwa tunaenda kununua vitu za kupika.
Okay, I want to have a talk with you guys eh? And what is your view about hii mambo ya election yenye tunaenda sahi? Iko poa ama mna feel ni kama kuna mahali tunafaa tujaribu ku up, because kuna vitu watu umeona wakianza kukuwa na vurugu za election, mtu anasema hivi, wanajibizana hivi. What should we do to make sure that we are having peaceful elections?
Watu wa vote in peace.
Watu wa vote in peace.
Yeah.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Lucy.
Lucy. Bro, unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Okay. Mimi kuinteract na nyinyi. Unaona kuinteract na nyinyi? Msijali, mmeona kuna kamera kule. Kuinteract na bro unakaa ni kama unataka kunipiga. Wewe umeshtuka?
Ah, miss, nistuliwa na nini? Na mimi si mwizi.
Wewe si mwizi.
Yeah.
Ah, wazi wazi. Napenda wase wamechangamka kaa wewe. Okay, mimi nataka kuinteract na nyinyi, nitakuwa nikiwapatia gift kuweza kuwauliza maswali. Na gift yenye nawapatia ni 5000 Kenya shillings. Unaweza fanya nini saizi kupatiwa 5000 from nowhere?
Hey babe, tumesumbuka na school fees. Naweza tusaidia, si ndio?
Okay, I just said that you talked about school fees. Are you guys in a relationship ama nyinyi ni mabeshte ama nini?
We were in a relationship, sahii ndio tunaona kaa tunaweza rudiana juu ya mtoto.
Wow. This one is interesting. Wacha nisimame hapa katikati yenu ndio niwapatie pesa haraka haraka. Remember, this is Eastern TV. So tunaitwa wana Eastern TV na mimi naitwa Director Samaritan. And bro, sitaki kuwa waste your time. Sasa ukipata 5K unaweza fanya nini nayo?
Hey bro, sahii mashida ni mingi. Hey, unacheza unajua hadi kupata mboka. Hey, kwanza hii story ya unga. Wanasema sijui ati imeanguka. Imeanguka wapi? Fika pale hivyo kwa shop. Bro, nakwambia ni kubaya.
So si kuanguka. Unajua mimi nilikuwa nafikiri hata hii unga ni kuanguka, lori ilianguka ikamwagika, sawa watu wanaokota.
Ai, hata wewe unajua vile tulipigwa Kiswahili na hii campaign.
Ni kweli, ni kweli.
Si ndio?
Sasa mimi nataka kuwapatia hii 5K haraka haraka na tuweze kuwa gift hii 5000 haraka haraka tu tunaweza kuwapatia. First of all, nani unajua mambo ya loyalty test? Have you ever watched loyalty test?
Eh, niko na crew lakini sija experience. Eh.
So madam, umesema unaitwa Lucy.
Lucy,
Ushe watch loyalty test?
nawatchingi tu kidogo kidogo. Eh.
Unawatchingi nani nani sana?
Ah, zingine tu sijui majina za YouTube tu.
Okay. So today if you are given a chance kuweza kufanya loyalty test, unaweza taka kuingia kwa, umesema kwanza yeye ni hizyo?
Baby daddy.
Baby daddy. Mlikuwa kuna pale tulikuwa tunaanza kuna kitu ulikuwa umesema sema. Mshaileta na June pengine. Mshaikuwa na issues.
Hizo hazikosangi. Si unajua tu ni familia.
Yes.
Familia kukosangi vitu kaa hizo.
So unaona ukiongeongea haraka haraka ndio niweze kuwapatia hii 5000. Bro, hii 5000 umesema utaenda kununua unga, ufanye shopping. First of all, mlikuwa mmekosana na yeye na saa hizi naona mkitembea pamoja. Ni nini imefanya muweze kuongea saa hii mtembee pamoja? What are the plans?
Ni hivyo tu, tuongee tu, tuone tu kama unajua.
Yeah.
Tujue venye kutaenda.
The kid has brought you together. Ni kadema ama ni kaboy?
Ni msichana.
Msichana. Wow, unapenda dota wako?
Ni vizuri sana.
Okay.
Mi hata isipokuwa ni huyo mtoto, saa zingine mimi hii ni mashida.
So tena imekuwa mashida, si mlikuwa msha sauti tena imekuwa mashida.
Mi ni mashida tena.
Ba, sitaki mwanze kuongeleshana vibaya bro. No, respect dem yako. Get?
Saa haina maneno lakini nitatulia tu.
Ni kweli nataka tu tuongee tufanye hii kitu haraka haraka niweze kuwapatia. Unajua hakuna bibi mwenye hukuwa ana mashida. Mademu hukuwa wana stress mingi. Pia maboi hukuwa wana stress. Unaget? Maboi pia huleta. Marriage is not a simple thing. Mimi naweza waambia hivyo. Marriage mtakosana, mpendane, but by the end of the day the most important thing ni kuweza kuelewana, si ndio? Sasa hii you are working together, mna plan venye mtaweza kunini ama ni mtoi amekufanya ukaweza kumtafuta.
Ni nani hawezi penda boma mzuri?
Ni kila mtu. Kila mtu. And you look so young. Hata sikuwa nafikiria nyinyi ni couple, nilikuwa nafikiria ni watu tu tunakutana na wao niweze kuinteract. So if today you're given a chance, unaweza kufanyiwa loyalty test, kushika simu ya boyfriend yako, unaweza enda wapi na wapi na wapi?
Messenger, TikTok, kila mahali.
Wa. Hebu kwanza before hata utuambie kwanza kwa kila mahali, mlimeet aje naye?
Tulimeet kwa klabu, nilikuwa nimeenda Dunda. Alafu story ingine ikakuja hivyo, nikamlike, akanilike, tukaongeleshana. Mambo ya Mungu ni mengi.
Oh. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Bro, wakati ni wewe ulimapproach ama ni yeye alikuapproach?
Ai, saa unajua mi kama mwanaume lazima umapproach. Juu kitu ya kwanza, si unajua hii maneno venye kunaendanga.
Ni kweli. Nini ilikupendeza kwa? Yes, ni karembo. Ni nini ilikupendeza kwa huyo dem?
Usifurahishwe na sura sana juu
Nisifurahishwe na sura sana. Kuna kitu ndani yake. Ni nini yule?
Sahi wewe huyu dem ni mrembo, si unaona?
Kweli.
Lakini at the same time ni mama wa mtoto wangu, si ndio?
Kweli, yeah.
Eh? Lakini at the end of the day mtoto ndio key, the key, the key.
Okay, yeah, the key, yeah. So uko na edge ya mtoi wewe?
Sana sana.
Au mpendi au plan kuongeza kengine hivi?
Si haraka hivyo. Na hii maisha. Ni ngori, ni ngori. Ni ngori bro, acha nikwambie.
Hiyo distance yote mlikuwa mnakuja mkiongea, unajua tunakutana na nyinyi huku ni kwa wilderness, kunakaa ni kama venye mnatembea. What are the plans zenye mlikuwa mnakimbia mkiongeongea?
Tulikuwa tu tunataka tuanze kujenga hii maisha bana juu ya mtoto.
Mtoto.
At least akuwe na complete family.
Okay. Leo hii mmeanza kujenga na kujenga mnataka kuishi pamoja, si ndio? Okay. Mimi nataka kuwapatia 5000 tuangalie simu zenu tuone kama mtajenga maisha. Unaget? Nisome simu yako. Wewe usome simu yake na yeye asome simu yako. Hiyo ndio loyalty test.
Mi kuna ujinga sitakangi. Bro, ukitaka tukosane mi na wewe, ni simu yangu siwezi kupatia.
Mbona hutaki kupeana simu yako? Kwani kuna kitu unaficha?
Kwa nini? Kwani mlikuwa mmepanga hapa?
Kwani kuna kitu umeficha?
Eh?
Mbona hutaki kuonyeshana simu?
Simu yangu ni personal, unasikia?
So
So what?
Cheki ish, ish, ish. Okay, mimi sitaki kuissue. Sitaki kuissue mingi bro. Usha jam. Umeanza kuleteana maneno, mdema sha. Sa bro, okay. Kama mtaki niwapatie the 5000, okay, naweza adisia hiyo kwa hiyo 5K niwapatie ikue.
Lakini simu yangu bro bana,
Si mimi unajua ni kusoma tu messages.
Hakuna kitu sasa.
mbona hutaki kupeana simu?
Unajua, eh?
Mbona hutaki kupeana simu?
Kwa nini? Kwa nini?
Mbona hutaki kupeana simu?
Simu yangu, siko na simu yako wewe.
Ni nini unaficha? Ni nini
Kwani mimi nakuitisha simu
Bro
unaficha?
yako?
tulia, msipigiane makelele. Unajua guys, sasa mimi ndo okay, mimi nimewasimamisha niwapatie do. Ni anakupatia do bro?
Eh?
Ni anakupatia ama ni mimi?
Hata kama.
Mama unataka do wewe?
Mimi nataka do na simu pia, ndo hii.
Lete simu yako kwanza. Hata yako ufikirie ushanipatia. Bro, shika simu yake. Shika, anza ndio useme oh, kwani umezima hii simu? Weka password. Ndio usome yake, usianze kusema oh ni yako, oh ijaniniwa, usinini. Sasa kitu tukorofishane.
Lakini mi simu yangu, simu.
Kwa nini unakataa na simu yako?
Eh?
Bro, kwa nini unakataa?
Najua simu yako ni personal, si ndio?
Ni kweli ya.
Eh? Alafu kuna mambo mingi sana kwa hii simu, unaona? At the same time mambo za kazi nini na nini?
Ni kweli. So nikuulize, si tuingie kwa kazi, si tunaingia tu kwenye WhatsApp. Tunaingia tu kwenye WhatsApp, tunaingia tu kwenye WhatsApp tuweze kuangalia angalia.
WhatsApp, direct messages, Instagram, vitu kama hizo tu. Tukipata mchezani, mimi nakupatia. Okay, mama, unalipa nyumba how much?
Nalipanga 6K.
6K.
Eh.
Okay, tufanye hivi. I'll be giving you badala ya 5K nawapatia 6000, alafu niongeze another 1000 ya kufanya shopping. Uko sawa na hiyo?
Eh, iko sawa.
Uko poa. So unaona venye tuko hata tumehave kuwasha light ndio tuweze kufanya hii kitu haraka haraka.
Eh.
Umewasha simu? Let me see the chats.
Eh.
Weka password. Ama unajua password yake?
Ai.
Eh?
Hata sitaki kujua.
Utai kujua, nataka tusome hizi messages haraka haraka. Hii simu inazima zima. Inazima. Ni moto imesha.
Eh, imeisha moto.
Tuacha tuone itawaka, itawaka tu. Wacha tu nini? Kwani unadanganyana imesha moto kwani hadi wewe una cheat?
Mi sijita, naweza soma.
Weka password, weka password, weka password, weka password.
Yeah, naweza soma hiyo si shida.
Weka password. Wazi imewaka. Unawasha ukizimanga. Let me. Bro, unajua mimi usiniangalie vibaya. Kwani mimi nimekukosea?
Hey, najua kuna vitu zingine hupata mtu. Wewe unapata ni pesa unafurahi, tena inakuwa ni issues zingine za kucomplicate tu mambo once. Unajua hivyo?
Si ni simu tu tunaangalia bro.
Eh?
Wacha tusome hii.
Simu.
Eh?
Simu tu, tunaangalia tu simu.
Hakuna.
Si imagine 6 nimekupatia, nimekwambia ni how much nakupatia?
Simu babe, just 6K bana, 6.
6000.
Simu tu kuangaliwa, kwani ni nini wewe yenye unaficha?
Acha tusome hizi messages tuangalie. Hello Mresh, uko poa? Okay. Ben ni nani?
Mimi ni kuzo. Eh.
Tuangalie basi.
Ah, wewe unakuwa tu na makuzo, si ndio?
Si unamjua?
Nani?
Kwani nyinyi mko na issue zenu personal?
Kwani umjui?
Na nilikuwa nimekwambia hiyo story.
Kwani umjui?
Sicheki bro, si utulie.
Eh?
Nini sasa mnapigiana makelele hapa?
Huyu dem hii ndio shida tuko nayo hapa. Hii ndio hii.
Shida gani?
Saa hii kitu tutasanitize aje mkipigiana makelele hivi?
Tulia tu bro, tulia tu.
Si utulie kwanza tusanitize. Ni kama mko na kisira. Kwani kuna vitu mja
Aenda
Yeye ndo ako na issue.
ni gani?
Atuambie ni nini hiyo yenye hataki tujue.
Hapa ni domi nawapatie. Si wache ni sanitize simu bro.
mi bro.
Kevo, good morning. How are you?
Unasikia? Unasikia?
Si ngoja nisome messages bro. Sasa wewe mwenyewe ushaanza kujam. Si ngoja tu kwanza nisome messages.
Huyu dem.
Eh?
Ah, bro tulia.
Bro, acha tusikie Kevo. Sasa mama poa, uko aje? Niko poa. Ulipata job? Bado nasaka. Na siwaambie mzee akutafutie job. Huyo tu ni bure hata hawezi kusaidia. Nini unaongea na Kevo unamwambia?
Eh.
Si ni ukweli, kwani ni siri?
Bonga naye fiti.
Wewe kwanza usinikumbushe wewe kwanza.
Jeki ni nini?
Huyu dem kwanza, huyu dem kwanza ni malaya huyu.
Bro guy. Isifike mahali utane malaya bro.
Huyu.
Bro, tulia.
Mimi nawapatia do.
Tulia tu tusanitize.
Bro, si wacha tu niwasanitizie tu tumalizane na nyinyi. Sasa ushaanza.
Lakini mimi hii story wewe ulikuwa unamwambia aje hapa?
Huyu si ni mama mtoto wako.
Nimemwambia nini? Si ni ukweli, si nimekwambia sina kazi. Uliniambia aje nikae kwa nyumba nipike, hiyo ndo kazi yangu.
Nilikuwa nimekuitia kazi ukaanza ile ujinga yako, eh?
Kazi gani hiyo?
Si tulia
Tulieni.
Ama ulikuwa umelewa venye umezoea?
bro. Hapa sasa ni ulevi tena bro. Ni nini bro?
Huyu dem.
Basi hii simu tu sanitize tumalizane nayo. Tumalizane nayo niwapatie do muishie.
Sanitize leta mali.
Sababu geuka acha ni nini?
Huyu dem, unaona huyu dem, eh? Story yake ni za mabash, mabash, mabash.
Hello ma'am. Yes, morning ma'am. Ma'am. Niko poa. Okay. Martin alisema nini? Ako sawa. Mlisemaje tunaweza rudiana? Yes, hata kuwa na kupiga.
Unaona? Unaona?
Okay, haezi nipiga tena because ngoja ngoja tushaongea na yeye, he has changed, really changed.
Ah, we. Acha hivyo unafyuma hapo.
But ngoja bro, ngoja.
Bro tulia, tulia bro.
Aliacha kukunywa, he still drinks but not that much, si venye not that much, si kama mbeleni.
We.
Acha tuangalie love you. I love you.
Kaa hiyo iko hatusikizani.
Ngoja, I love you. I love you, I love you so much. Remember you are the father of my child. Hii ni yako hati I love you. Hata hukurespond, au kurespond. Okay. Angalia kitu ingine. Hii simu hata iko na message nne ya mamu yako na huyu ni anko nani? Anko nani?
Niko Matthew.
Hebu tuende back. Angalia. Huja install WhatsApp? Hauna WhatsApp? Hana WhatsApp. Hii simu yako hata sijui. Kwani ni mpya?
Eh.
Sitaki mkorofishane hapa. Bro, nipatie nini? Hii hata nini? Maliza hii simu hata ina message. Nipatie simu tumalizane. Unaona simu yake venye iko bro. Tu nini tumalizane. And then after sanitizing ikaenda off. After tushamaliza ikaenda off. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Imezima after tushamaliza kusanitize. Ikazima. Umeona? I'm very fair by the way. Ndio hiyo. Nataka tuangalie ndio hiyo kizima.
Si hata ilikuwa imezima. Hii hizi
Ndio hiyo imezima saa hii. Saa hii ndio inazima. Shika. Shika, shika mama.
Leta simu yako bro, ndio niwapatie do haraka haraka. Niwapatie tu hiyo do. Acha nikupatie. Weka password.
Siaki.
Eka password.
Siaki.
Eka hiyo password. Ni nini hiyo yenye unaficha? Hebu leta hii simu kwanza, hata najua password yake. Ni nini yenye unaficha? Ni nini yenye unaficha?
Si sitaki mwanze kuleta na juu. Bro, weka password. Weka password. Nini nawapatia do haraka haraka? Patia tu do haraka haraka. Hebu tuone. Simu. Bro ni mpya, naona kasimu kazuri. Wow. Sitaki fujo hapa. Nitumalize tu haraka. Nimewambia nawapatia do ngapi? 7000, si ndio? Tuende kwa WhatsApp eh. Ana kuna mam. Kuna Jonte. Ni aje bro? Poa sana. Hebu niambie leo tutolee stress wapi? Tunaenda klabu. Lazima tukatie maji club. Tuwezi fanyia hii kitu leo indoors. Sitaki mama akuwe suspicious juu nimezoea kuingia kwa hao nikiwa mlevi. Let's do this indoors. Fanya hivi. Ndabai pombe kuja na waresh. Bro.
Hebu leta hii simu wewe.
Hebu
Leta hii
Si
peana hiyo simu.
simu.
tulia.
Leta hii simu.
Cheki. Victor, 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 Victor.
Peana hiyo simu. Nini wewe yenye unaficha?
Tulia. Tulia, tulia, tulia bro.
Nini? Nini? Nini?
Tulia, si utulie.
Hakuna.
Tulia bro.
Hakuna.
Tulia, usipigana, usipigana.
Mimi nakwambia sitaki ujinga.
Cheki.
Niachilia wewe. Unasikia wewe?
Cheki, cheki, tulia, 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 tulia bro.
Unasikia? Eh? Wewe niachilia, unanijua wewe? Eh?
Si utulie, tulia, tulia.
Hii ni ujinga.
Itisha simu mama.
Hii ni ujinga.
Leta hiyo
Itisha simu.
Hii ni ujinga.
simu. Leta hiyo simu.
Itisha simu.
Sipati.
Kwa nini upeani simu?
Sipati.
Guy.
Leta hiyo simu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Leta hiyo simu. Mimi ni bibi yako, leta
Leta simu, si utulie mama.
Sipati.
simu.
Leta simu.
Sipati.
Leta simu
Leta simu.
Sipati.
ndio tuangalie.
Nimekwambia leta hiyo simu.
Sikupati.
Ni nini wewe yenye unaficha?
Muitisha tu simu.
Leta simu.
Wewe kwani nini ulikuwa umeficha kwa simu yako?
Leta hiyo simu. Nimepeana simu yangu, imeangalia, imeona nini?
Ulikuwa umeficha nini? Eh?
Leta simu. Hey, leta
Sikupatii wewe.
Simu mlikuwa mna solve
simu bro. Ni
Na
bro, niwapatie do.
nini?
Niwapatie tu do hapana.
nitakupiga wewe, unacheza na mimi.
Nichape. Kwani ni mara ya kwanza?
Hapana.
Si umezoea?
Wewe kwani Kevo ni nani?
Si umezoea?
Anakupiganga.
Kevo ni nani?
Tulia.
Kevo ni nani wewe?
Si utulie bro.
Nimekwambia Kevo ni beshte yangu. Kwani sifai kuwa beshte?
Leta bro niwapatie do. Niwapatie tu do. Leta simu niwapatie do.
Peana simu.
Mimi nawapatia do bro. Nawapatia tu do. Kama unajua hakuna kitu yenye unafanya mbaya, leta niwapatie do. Mimi nawapatia do. Fanya hivi bro, wacha niongezee ifike 13,000. Nimalize kusanitize hiyo phone. Nimalize tu kusanitize hiyo phone niwapatie 13,000 Kenya shillings. Nilikuwa nawapatia 7. Wacha niwaongezee ifike 13. Bro, si lazima upigane. Unajua kukata maji, wanaume ukata maji. Unaona? Ni venye unaitia ni nini demu yako akupatiangi? Weka password bro. Weka password. Weka password. Weka password. Manze unazusha na ni do tu nawapatia. Si msort issue zenu manze. Msort hizi issue zenu. Lucy.
Wewe ni best yangu alikuwa na chat na hii simu.
Beshte yako.
Eh.
Acha tuangalie I love you.
Si unamjua ule Mato?
Si utulia bana, tulia.
Tulia, tulia bro, tulia.
I love you, unaona? Okay.
Naona huyo kijana ananga simu. So uniomba hii simu yangu anatumia, unaona?
Simu yako.
I love you. Okay. Acha niangalie I love you. Na haraka haraka juu tuna. Okay, babe.
Hebu huyu ni nani?
Hebu ngoja soma hizo.
Ati babe huyo sis ngoja. Ngoja.
Hebu soma hizo.
Hebu nipatie hiyo simu.
Ati babe ulibuy new sexy underwear unataka kuona. Baby lepa.
Patie hiyo simu.
Ngoja.
Ati babe ulipenda ile style nilikufanya mpaka una squeeze.
Wewe patie hiyo simu.
Babe sister yangu.
Patie hiyo simu wewe.
Sister yangu.
Nakwambia patie hiyo simu.
Wewe ni mwandazimu baya sister yangu.
Tulia mama. Tulia, tulia.
Bwana nitulia
Nakwambia patie hiyo simu.
Tulia, tulia Lucy.
nini sister yangu?
Tulia, tulia,
Unaniambia nitulia nini?
Patie hiyo simu.
tulia.
Unaniambia nitulia nini?
Umejuaje ni sister yako? Unajuaje ni sister yako?
Unipatie hiyo simu wewe.
Tulia, tulia.
Huyu ni sister yangu.
Let's do this.
Patie hiyo simu.
Victor, deal na wewe msee. Deal na wewe msee. Hebu soma hizo za mwisho.
Patie hiyo simu.
Usilie mama, tulia. All is well. All is well.
Leta hii simu, wacha nichukue hii simu.
Wachana na sisi yangu kitu ana hakuna kitu unakosa, plus mimi ndo bado nakulipianga nyumba na nakupeleka tunda.
Tulia. Victor, peleka msee huko. Peleka huko, mpeleke huko.
Kumbe hata ndio maana unakosa kuja kwa nyumba malaya hii. Wewe takataka sana. Unatuletea laana na watoto. Wewe ni nini na kwamba na wewe niache.
Tulia, tulia mama.
Niache.
Tulia, relax, relax, relax.
Wewe.
Leta simu.
Leta hiyo simu.
Leta usi nini?
Leta hiyo simu.
Tulia mama, sit down just. Victor, peleka msee huko. Peleka msee huko. Peleka msee huko. Peleka msee huko. Kuja kuja, let's kuja tu ni nini? Hebu hizo messages. Umejuaje ni sister yako?
Namba sister yangu.
Kwani unakuanga na issue na sister yako?
Walikuwa wanakulana na sister.
Wewe nipatie hiyo simu wewe.
Unaniambia nini wewe?
Jeki, tulia.
Unaniambia nini?
Si relax, relax.
Wewe nipatie hiyo simu.
Unaniambia nini?
Tulia, tulia bro.
Ulikuwa unakula na sister yake lini?
Nani?
Si ni anasema ulikuwa unakula na sister yake.
Mimi?
Unadanganya kwa nini?
Walikuwa unakula na sister yako lini?
Unaniletea laana na mtoto wangu kwa nini?
Hebu relax.
Unatumixia blood kwa nini?
Unakulana na sistangu, ni nini unakosanga? Ni nini unakosanga na mboro yako inakaa tu kama imekuliwa na cockroach? Ni nini mbaya na wewe?
Guys, ulianza na mlianza na sister yako ya kupigana.
Nini nakusumbuanga? Achana, unaniambia nini wewe? Unaniambia nini?
Tulia, tulia. Walianza na sister yako lini?
Unaniambia nini?
Walianza, usi relax, relax Lucy. Relax. Walianza na sister yako lini?
6 months ago huyu jamaa alikuwa anakula sistangu. Anakuja kwetu anajifanya vile ni mzuri, kumbe ni sistangu anafuatililia.
Na sister yako hakuwa anajua.
Alikuwa anajua.
Nakwambia je, wewe ni malaya.
Su basi hebu mpeleke huko.
Heri mimi malaya anapiga wanaume wengine huko nje kuliko unakulana na sistangu. Nini nakusumbuanga wewe?
Wewe nakwambia
Nini nakukulanga?
Cheki, mwangu, wacheni fujo.
Ni nini?
Wacheni fujo.
Wewe utaanza kuniambia niache fujo. Mzee ana mixia blood alafu hapo unakuja kuniambia sijui story.
kama nilikuwa najua ni ujinga, mimi sitakangi hii ni umalaya.
Yaani tunaongea na wewe tu mix familia alafu unakuja ya nini?
Nasema nipatie simu. Patia simu.
Hizi moto naweza
Najua hii ni kitu ulikuwa umepanga.
Kimani, twendeni.
itupa.
Twende.
Ulikuwa umepanga.
Unaniambia nini wewe takataka?
Twende, twende. Twende Kimani.
Malaya.
Twende. Twende Kimani. Twende, relax. Twende, twende. Cheki, wacha.
Mam.
Wacheni. Victor, hebu peleka mzee na uko, lete simu, lete hiyo simu. Lete hiyo phone.
Shit.
Usijaribu kuongesha simu, usigongeshe simu. Twende, twende Lucy. Tuishie. Gosh. Shika, shika, shika phone. Gosh, hebu twendeni.
Achana yeye Victor, twende.
Twendeni, twendeni. Oh my God. Wacha kurudi huko nyuma. Twende, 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 twende. Twende. Jeez. Tuishie. Hebu tulia. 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 Tulia, tulia mama. Usilie, usilie, usilie. All is well, all is well. Mlikuwa mmekosania nini?
Jamaa alikuwa ananicheza sister.
Victor, peleka mzee na huko.
Nilidhani alichange.
Kai. It's okay, it's okay.
Home ni wapi? Home ni wapi?
Home ni wapi?
Ni huko Ruiru.
Kai. Usilie mama. Peleka huko.
Mamangu aliniambia niachane na ufala, kumbe ni ukweli.
Tulia, tulia mama. Tulia, all is well. All is well. Gosh, guys, make sure that you subscribe, comment and also share.
Acha tujue venye huyu atafika home.
Wacha tumpeleke home. Tumpeleke home. Guys, make sure that you subscribe, comment and also share manze. This is one of the most painful heart tests tushaifanya bana. Gosh, tulia, tulia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny